Mambo vipi, popote pale ambapo unaifuatilia ST Bongo, hii hapa ni ChillnaSky. Naitwa Frederick Bundala Skywalker. Karibu tena katika wasaa mwingine mzuri kabisa kwa ajili yako wewe ambaye ni mpenzi wa burudani, na kwenda kuzungumza na moja kati ya waigizaji bora kabisa kwa kutoka hapa nchini Tanzania. Jina lake ni Duma, lakini kwa sasa ameingia pia rasmi kwenye muziki na ameachia EP yake ambayo ina nyimbo 4, inaitwa Niache Kidogo. Na video ya kwanza kutoka katika EP hii inaitwa Helena, na unaweza ukaitazama kupitia channel yake ya YouTube, ipo sasa, ili uweze kujionea je, Duma ni mkali sana kwenye kuigiza, vipi kwenye kuimba, yaliyomo yamo ama vipi? Najua utakuwa na wasiwasi kwa sababu well, umemzoea kwenye kuigiza zaidi, lakini I'm telling you ana kitu ukisikiliza EP hiyo ya Niache Kidogo. So karibu sana mzee.
Nashukuru sana.
Mambo vipi Duma?
Mungu mwema.
Hongera sana kwa ujio rasmi wa muziki. Nafahamu EP hii sio kazi zako za kwanza za kuimba, lakini this time umekuja rasmi kabisa kwa kuachia EP.
Yeah. Yeah.
Mapokezi yamekuwaje so far?
Mapokezi yamekuwa mazuri sana. Niwashukuru Tanzania na wasikilizaji wote, watazamaji. Lakini pia kwa EP tumeachia nyimbo ya Elena kama ulivyosema. Mapokezi nayo yamekuwa makubwa mpaka kuna muda anasema kama Elena ni pwai, yani Elena imekuwa kubwa kushinda mimi mwenyewe, na matarajio yamekuwa tofauti na vile ambavyo tulitarajia. Kwa hiyo imekuwa makubwa zaidi mapokezi, simu, yani kila, yani na hata speed ya YouTube nayo inaenda zaidi. Yes.
Okay. So Helena ni wimbo wa kacha, wimbo fulani hivi wa kitamaduni.
Yeah.
Yani unapata swaga za mtu kama One Star na nini, hata vile video unaona kacha sana.
Yes.
Makeke nini kakuvalisha au nani?
Ni makeke, kuna zile seti za usiku, lakini mchana nimejivalisha mwenyewe.
Oh, okay.
Yes, kwa sababu nina duka la nguo pia inaitwa Duma OG. Kwa hiyo tumeshirikiana na timu nzima ya director na watu wa mavazi pia.
Aha.
Yes.
Wamtupia mrembo anaitwa Zuu mle ndani.
Zoom Money.
Ka cover vizuri sana position yake.
Yeah, unajua ilishazoeleka video nyingi za lazima tukiwa wasichana wembamba labda mambo mengi nini nini. Lakini nikasema kwenye hii video na the way muziki ambao umefanywa mule lazima tupate mtu fulani mwenye shape ya Kibantu. Katika utafiti wangu tukutana na Zuu. Ilikuwa ngumu kidogo kuelewa kile ambacho nafanya kwa sababu hajawahi kunisikia nikiimba. Hata zile video za mwanzo nilizotoa mwaka 2020 hakuwahi kuzisikia. Kwa hiyo nilipomsikilizisha nyimbo alipenda sana sana. Kwa hiyo ikawa kuna target ya malipo, tukakubaliana, mwisho wa siku tukaingia location. Yes.
Okay. Awamu hii unaonekana umeingia serious kabisa. Kwa maana mtu ukishaona anatoa EP maana kashajiandaa na kama ambavyo umesema uwekezaji kwenye video na nini.
Yeah.
Huu ndo mwelekeo wako sasa kwamba umeingia miguu miwili kwenye muziki, si ndio?
Yeah. Nimeingia miguu zaidi ya sio nimeingia miguu na mikono, nimeingia mwili mzima.
Oh, okay. Mzima mzima.
Mzima mzima because mimi ni mfanya biashara, lakini nina vipaji vingi sana, lakini hivi vipaji nilivyokuwa navyo bila kuwekeza haviwezi kuwa biashara.
Okay.
Kwa kipaji cha muziki nilikuwa nacho muda mrefu sana, lakini nilikuwa sina uwezo wa kufanya kutokana na kipato, nilikuwa sina cha kuweza kumanage studio, audio, kuweza kulipa video vizuri, labda video vixi, video king, location na vitu vingine.
Yeah.
Sasa ukiangalia Elena unaona kabisa uwekezaji ambao umefanyika mule. Lakini tumefanya video mbili kwa pamoja, kuna Niache Kidogo nayo inakuja tena very soon. Baada ya Elena tunaacha kidogo ichangamshe watu, lakini baada hapo inakuja Niache Kidogo. Kwa hiyo tumewekeza zaidi na kuonyesha watu uwezo wangu zaidi, lakini pia niwaambie tu mwendelezo ndio umeanza, hatutopoa, ni back to back.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Kuna Niache Kidogo ambayo ndio imebeba jina la EP yenyewe. Kuna Upepo, kuna Mama Tamba. Hii umemwimbia marehemu mama yako, au sio?
Yes. Yes, of course. Na hata picha yake nadhani
Kwenye YouTube kafupi, lakini vipi au nilikosewa kuwekwa?
yeah, mtu wangu wa technical kidogo nadhani kulikuwa vitu viko sawa.
Maana nilipenda melody, nimependa ujumbe, hisia na nini.
Yeah. Yeah.
Naona ni wimbo personal sana kwa sababu unazungumzia marehemu mama yako.
Yeah, kwanza nimemzungumzia marehemu mama yangu, lakini pia nimewazungumzia mama wote duniani.
Yeah. Mama wote, okay.
Najua nimefanya utafiti, watu wengi walioimbia wa mama wanawaimbia tu kuelezea matatizo yao wanapata, kuwalea na vitu vingine, lakini mimi nimejumuisha yote. Sababu hujapata nafasi ya kuna YouTube ndio kuna ina problem nadhani washarekebisha right now, lakini pia kuna platform, digital platform kote iko sawa, ukienda huko utaipata kusikiza yote.
Ah. Yuko full. Okay.
Tumeelezea jinsi gani matatizo yanayopata ya kutulea, kutuzaa, kututunza, lakini vile vile Kuna time inatakiwa na wao watambe. Unajua kuna muda mama anafurahia, mwanangu anaoa bwana. Mwanangu kanunulia gari, mwanangu kafanya hivi. Kwa hiyo hivyo vitu vilikuwa vijazungumziwa kwenye nyimbo nyingi ambazo zinahusiana na mama. Kwa hiyo mimi kama Duma nika include vitu vyote hivyo. Kuna mama, kuna matatizo yake anayopata, anapotulea, anatuvumilia mangapi, lakini kuna time ya yeye sasa kutamba sasa. Sasa pale kuna 7 ndio kuna mama anatakiwa atambe. Yes.
Okay. Okay, yeah, lakini wewe personally mama, niliona ujumbe ulipokuwa ametimiza miaka 6 tangu afariki.
Yeah, of course, yes.
Kila mmoja mama ni muhimu sana, lakini unajua kuna mwingine muhimu zaidi. Kwa mfano nilikuwa naangalia documentary ya Kanye, nikaona jinsi mama yake Donda alivyokuwa karibu naye. Yani sio kila mtu yuko hivyo na mama yake.
Yes, yeah.
Wewe ilikuwaje na mama?
Kwanza mimi nimezaliwa peke yangu. Kwa mama alikuwa hana rafiki mwingine, hana mshikaji mwingine. Kwa mamangu mimi alikuwa ni zaidi ya rafiki. Mambo yangu, kitu changu, hata hii sanaa yangu mpaka leo kufika hapa ni yeye. Kwa sababu kipindi naingia kwenye sanaa familia yangu nzima ilinitenga. Lakini mama yangu akawa pamoja na mimi akaniambia kama unakiamini unachokifanya kitakuingizia pesa, fanya. Mimi mama yako nakuta duniani nimekubless. Umeelewa? Lakini familia yangu sababu ni walokole, hakuamini kipindi nafanya, kipindi hichi mambo hayo ni mambo ya nasa, ni mambo ambayo yanakuja kuleta laana kwenye ukoo.
Oh.
Yaani unajua zile familia ambazo za dini zaidi. Baada ya kupata ile siri ya mtungi, napoanza kupata mafanikio, mamangu alianza kuumwa na aliumwa almost 2 weeks akafa.
Oh.
Yes, kwa hiyo sio mtu ambaye alikula matunda yangu. Kwa hiyo nikasema sina sababu ya kutokumwimbia kwa sababu hayupo, lakini anaweza kuwa malaika yake nasikia huko huko alipo nasikia. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo nimewaambia mama wote, lakini pia niwaambie vijana wenzangu ambao wazazi wao wako hai, wawapende sana, kwa sababu akishaondoka hakuna mwingine atakayekuja kama yeye. Hata kama na mapungufu yake na nini, mzazi ni mzazi. Yes.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kazi nzuri sana by the way, na kuomba kwenda kwanza umpokee Duma kama mwimbaji, mwanamuziki, kwa sababu amedhamiria, sio kwamba anafanya kujifurahisha. It's really serious na amewekeza kweli kweli. EP yake inaitwa Niache Kidogo, iko kwenye platform zote bila shaka.
Yeah, of course.
YouTube pia zipo kwa wale ambao wanaona ni rahisi kwenda huko, lakini kwenye Audiomack na kwingine pamesambaa pia. So Duma, nimeshuhudia kwenye watu kama aina yako ambaye alikuwa na fani nyingine iliyompa umaarufu, labda mwigizaji, alikuwa modo kama Hamisa, ama alikuwa anafanya michezo akaingia kwenye muziki.
Yeah. Oh.
Swali la kwanza watu wanaweza wakasema huyu jamaa naye hivi muziki umeingiliwa na Duma naye anaimba. Message kama hizo umezipata bila shaka, watu wenye mashaka unazichukuliaje?
Ni wengi, lakini walikuwa na mashaka, lakini baada ya kuona Elena wanauliza kweli hiyo amefanya, lakini mbona kafanya kuna ukubwa zaidi?
Yeah.
Yaani imekuwa tofauti, imeonekana imefanya kwa ukubwa zaidi. Nakumbuka show ya kwanza, interview ya kwanza Planet Bongo na Dula, Shilole alikuwa pembeni, Shilole akasikia ngoma akasema, baada ya kumaliza hii interview akaniambia, wewe mbona sisi tujaanza hivyo, umeanza na ukubwa zaidi. Yaani imekuwa surprise sana na maandalizi na kila kitu kimekuwa cha hali ya juu sana. Kwa hiyo kubwa, comment zipo, bad comment lazima ziwepo kwenye kila jambo, lakini nyingi ni nzuri na kuza kwa surprise watu, na wengine wanasema tunasubiri ijayo. Kwa maana kama umeonekana umebahatisha, unasubiri nyingine uteleze. Kwa niwaambie tu nimejipanga. Sijakuja tu kubahatisha, nimejipanga na mimi nikiona na jambo langu ni lazima liende kivyovyote vile. Yes. Yeah.
Okay. Na hauna style moja, yani unafanya style nyingi.
Yes.
Nakumbuka za nyuma ukupiga paka mapiano mzee.
Yeah.
Au sio?
Yeah, ile ni kwara. Yes, yeah.
So muziki yani siwezi nikakuweka kwenye kikapu kimoja, yani unafanya muziki wa aina mbalimbali.
Sehemu moja. Yeah.
Lakini wewe mwenyewe unajiona ukifanya muziki gani zaidi, yani una feel comfortable?
Mi nafanya muziki yote na napenda muziki wa aina yote, lakini mi nipo kibiashara zaidi, naangalia dunia sasa inataka nini.
Okay.
Usifanye kitu ambacho utasikiliza na ndugu zako. Lazima ufanye kitu ambacho dunia sasa inahitaji ili maisha yaendelee, kwa sababu mwisho wa siku hii ni biashara. Naweka pesa ili baadaye pesa irudi. Kwa hiyo siwezi kufanya kitu ambacho hakitoniingizia pesa ila kwa sababu mimi nakipenda au ndugu zangu wanapenda, mwisho wa siku tunasikiza sisi kama familia. Lazima nifanye kitu ambacho watu wote watapenda na kipindi hicho kipo kwenye market, ili mradi nipate pesa na wapate kuburudika. Kwa ni msanii ambaye anafanya ngoma zote, lakini pia maoni yaliokuja mengi mpaka maoni ya baadhi ya viongozi wa serikali ni kusema nifanye mziki wa asili lakini wa kisasa zaidi kama mfano wa Elena. Hayo maoni ndio yamekuwa mengi zaidi. Kwa hiyo mimi na timu yangu tupo tunafanyia kazi, tutaangalia kipi cha kufanya.
Yeah, kweli, kwa sababu kwa muziki kama Elena ni Nyimbo zilizopotea sana kwenye rotation, au sio?
Yes. Yeah. Yes.
So I think ni chaka zuri, japo unaweza pia kufanya sehemu zingine.
Yeah. Muziki mwingine, yes.
Niache kidogo ina message fulani, si ndio? Ina maana gani kwa wewe mwenyewe ulidhamiria kuonyesha ujumbe gani?
Kwanza tuna lengo ni kwa mitaani kuna maneno mengi sana. Sio maana tunaishi mtaani nakutana nayo. Kuna muda watu wanakuzonga mpaka wanasema inakuwaje? Hebu niacheni kidogo kwanza. Lakini pia lengo kubwa ni kuambia wale wote ambao wana diss kile ambacho nakifanya hasa upande wa muziki, kuona nimebahatisha, niwaambie tu niache kidogo, niwaburudishe wale ambao wapo tayari kuona nawaburudisha. Kwa hiyo ndio maana nasema Duma umekuwa busy siku hizi, hauonekani siku hizi, viwanja utimbi siku hizi, sijui umekuwa vipi, niache kidogo. Umeelewa? Kwa hiyo maneno yamekuwa mengi, kuna mwingine anataka kuone huku akuone kule, lakini mwisho wa siku kuna kitu ambacho kinakukaa busy. Kwa hiyo akuache kidogo, huko kote utatokea, lakini kwanza ufanye kile kitu muhimu ambacho unahitaji kufanya wakati huo. Yes.
Okay. So uigizaji na muziki kwa Duma ambaye hatumfahamu like background yake, nini kilianza? Sababu mwingine anaweza akahisi labda muziki umekurupukia tu juzi.
Nilianza music sema long time toka nipo shule, lakini kutokana na miaka hiyo ilikuwa kidogo studio ziko chache, lakini kipato cha kuweza ku afford audio ilikuwa ni issue nayo.
Oh.
Kwa hiyo mwisho wa siku ikabidi kwanza tuweke pembeni tuende mambo shule. Baada ya hapo nikaingia kwenye taxi, lakini 2007 nikaingia kwenye uigizaji rasmi.
Taxi nini?
Taxi driver.
Oh, okay.
Nimesha taxi driver almost miaka 4.
Oh, tutaongea hiyo kwenye sehemu ya pili, tutaka kujua maisha yako zaidi.
Sawa. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo 2007 nikaingia kwenye uigizaji. Baada ya hapo 2009 nikaachana taxi rasmi, nikaanza kuwa mwigizaji as a professional kabisa, nisifanye kazi nyingine yote zaidi ya uigizaji. Kwa hiyo baada kidogo kupata uwezo wa kuweza kumudu kufanya video, audio, nikaamua niingie kwenye muziki 2020 rasmi. Yeah.
Okay. Kwa hiyo kwa yule ambaye alikuwa anadhani kwamba muziki ni kitu ambacho kimekuja tu ghafla kwa Duma, fahamu kwamba muziki ni kitu ambacho alikuwa nacho toka kitambo, lakini maisha na unajua tobo likatokea kwenye kuigiza umaarufu na mpaka leo, lakini passion ile haujataka uiue, so you're back kule ulikoanzia, au sio?
Yeah. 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 That is yeah. Yeah.
Well, so umejiamini sana, hujataka kufanya collab yoyote, wewe mwenyewe umemaliza.
Yeah, imekuwa hiyo kutokana na timu yangu na mimi mwenyewe pia kuonekana tungempa mtoto collab na ngoma ingehiti, ingeonekana kama mimi nimebebwa. Nilikuwa natafuta stunt lab, lakini ili kuonyesha watu uwezo wangu na kile ambacho nakifanya, nikaona wacha EP nisimshirikishe mtu yoyote, niachie the way mapokezi yalivyo, ndo ukubwa wa Duma utapatikana hapo. So far tumshukuru Mwenyezi Mungu, EP imeenda, Elena ipo on top. Kwa hiyo jinsi gani ambavyo watu wameona uwezo wa Duma na the way watu wamepokea kile kitu ambacho nafanya. Kwa hiyo ndio maana tukaweka collab pembeni, lakini zijazo tutafanya collab kwa sababu tayari kuna wasanii wakubwa wengine wanataka kufanya collab na mimi, lakini kuna mwingine nataka kufanya collab na wao. Kwa hiyo kuna vitu hapo vimeanza kufunguka baada ya kuonekana kitu ambacho nimekifanya kimeenda zaidi.
Katika magiant wa muziki hawa, ni watu gani ambao wewe unaona itapendeza siku moja mkijoin forces kufanya jambo, kwa maana ya kufanya collab nao, wale wakubwa kabisa?
Sasa mimi bwana nipo tofauti. Mimi naangalia yule ambaye anafanya vizuri kwa wakati huo. Kwa sababu mimi narudi pale pa mimi nifanya biashara.
Aha.
Siangalii kama wao walikuwa mkubwa walifanya, lakini mimi naheshimu watu wote, lakini kipindi hiki ambacho biashara ipo kwenye upepo wa nani, huyo ndio nitadili naye. Siangalia na ukubwa gani, ana followers wangapi, ameanza lini. Kama jamii na watu wa burudani wanamhitaji huyo, mimi nitadili naye huyo, tutafanya naye collab. Kwa hiyo mimi kwenye collab siangalii ukubwa wa mtu, siangalii jina la mtu, naangalia nani kipindi hichi ni biashara, nikifanya naye jambo langu litaenda.
Yeah. Kwa mfano kwa haraka haraka, wewe nani ana biashara sasa hivi?
Wapo wengi, wapo wengi.
Sema ukae naye.
Wapo wengi, wapo wengi sana, kina Marioo, kina Lord Music, wapo wengi, kina Diamond, kina Alikiba, watu wapo wengi sana.
Wengi, yeah. Okay. Aha.
Lakini unaangalia yule ambaye nitaweza kumafford na vitu vingine, kwa sababu kuna collab sasa kuna gharama. Yeah, kuna kila kitu, sio ni biashara. Kuna mikataba, kuna mwingine anakuambia ngoma yako kuna YouTube yote itakuwa kwa mimi. Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea, alafu baadaye unataka ukakasi. Kwa hiyo unaangalia kile kitu ambacho utafanya kitakuwa kipo okay kwenye kila kitu.
Duma, ushawahi kutokea kwenye music video ya msanii?
Wengi.
Wengi, yeah.
Marioo fanya naye Raha, kama nikumbuka Raha. Lord Music Kubali. Nimefanya dogo moja tu ngoma. Tumefanya video nyingi.
Oh yeah.
Yeah. Kwa hiyo inawezekana. Na wewe ni mrahisi na au mgumu kiasi gani kukubali kuingia kwenye video ya msanii?
Kwanza mimi nina utofauti mkubwa. Mimi sifanyi kila video kuwa video king, bali nafanya ngoma kali nzuri. Na siangalii kipato, naangalia hichi ninachofanya kitanipeleka wapi. Kitaniongezea watu, kitanipunguzia watu. Kuna vitu vingine unafanya unalipwa hela nyingi sana lakini vinakuzalilisha. So mimi sio miongoni mwa watu hao. Ndio maana ukiangalia ngoma nyingi ambazo nimefanya zote zimeenda. Nimefanya Raha na Mario, imeenda, imekuwa hit. Nimefanya Kubali na Old Music, imekuwa hit. Kwa hiyo nimefanya ngoma nyingi lakini zote zimekuwa hit, yes.
Okay. Sawa sawa. Okay, hii ni ChillnaSky, mgeni wangu ni Duma mwigizaji, lakini sasa hivi ni Duma the musician. Tamfahamu kama Duma actor, sasa hivi ni mwanamuziki pia. Tunapata break fupi, tukirejea nataka tumfahamu vizuri Duma, historia yake. Ametuambia alikuwa taxi driver, ilikuwaje na mikasa ya huko na vitu vingine. So tunarejea baada ya muda mfupi.